Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Sisi ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Ligi mbalimbali zinaendelea duniani kote, hakikisha unakuwa wa kwanza kuondoka na maokoto ya Betika kwa kuweka mkeka wako hapa. Nazo pia habari njema za Rhino Perfume, wewe ambao unahitaji manukato mazuri kama ambavyo Wilvin Trend amekuwa akinukia, fika Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri. Ikiwa ni siku kuu kwa wapenda soka, kwa maana ya mechi nyingi zikiwa zinachezwa, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, ligi ya Hispania pale kukiwa kuna El Clasico, ligi ya England na ligi nyingine. Niko hapa kuzungumza michezo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Huyu ndo alisema upande nyoka upande Yanga, bora akangatwe na nyoka kuliko apite kule upande ambao wapo Yanga. Eh bwana, uko vizuri? Hey, Mziwanda.
Niko fresh kabisa.
Uko vizuri.
Yeah, God ana bless. Yes, tuko poa.
Jumapili leo ni kama imekuwa kinyonge hivi, au umeshachungulia mkeka kuona kwamba hali ya mnyama pengine itakuwa dhaifu?
Sisi hatuna wasiwasi. Sisi hatuna wasiwasi. Hatutembei na kalkuleta, hatuumizi kichwa sana. Sisi tumerelax, tunajua tu aidha alama moja ama watupe utamu wa alama tatu.
Kwani nani wanatembea na calculator?
So anatembea tu mjini hazipo. Yaani kalkuleta, nenda gari yako hakuna kalkuleta mjini hapo.
Zimeisha?
Zimeisha, yani zimeisha hakuna. Yani otherwise labda uende kuanzia Chalinze huko ndio unaweza ukapata. Lakini mjini kalkuleta hakuna.
Yaani kiufupi zimekuwa dili.
Zimekuwa dili, kalkuleta ni adimu mjini, zimeadimika, hakuna. Na yote amesababisha watu wene pointi kama miguu ya meza. Wewe unajua meza na miguu mingapi? Miguu minne. Kwa hiyo kuna watu wana pointi kama miguu ya meza. Hesabia miguu ya meza ilivyokuwa, ndo pointi zao.
Minne.
Wamemaliza kalkuleta zote. Mpira unatumia akili sio mahesabu. Algebra, algebra. Kuda magazi juto kuga.
Magazi juto. Ukiwatoa
Haya MC Garabi kashashinda juzi. Si ndio alikuwa anataka afungwe? MC Garabi kashinda. Kalkuleta ndo zinazidi kuisha chaji. Kuda deki. Afu kalkuleta amempa mtoto katoa beti. Kila akipiga kalkuleta iwaki. Sasa hivi amebakia kwa Ibenge. Oh, mara si kashafuzu, mara tutaongea naye ndugu yetu si nini. Cheza mpira. Cheza.
mpira. Lakini si kweli kama kutoka kuna kafadhali fulani hivi. Wale si wameshafuzu kina Ibenge wale.
Afadhali ya nini? Bwana. Kafuzu wapi Ibenge?
Si ana alama 10, yani kimahesabu 10 si tayari. Kwa hiyo kama vile wananchi
Wazee wa kalkuleta mpo.
yani wameatima.
Wana maisha magumu sana. Maisha yao ni magumu vibaya mno. Sisi hatujawahi kuingia robo finali nani tukaumiza kichwa kiasi hichi. Hey, sisi ilikuwa ni kanyaga twende.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo robo finali. Yaani sisi kuingia robo finali ni jukumu. Sasa ndugu zetu na pointi zao kama miguu, pointi zao za miguu ya meza na ukijumlisha na kalkuleta, basi unazidi kuwachanganya. Tubaki tu pale pale. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa mnyama
Sisi kwetu ni raha burudani. Sisi hata alama moja inatutosha Latifa. Sisi hatujatembea na kalkuleta, sisi hatujasumbua watu, sisi hatujaomba undugu wa lazima, sisi hatujamlazimisha mtu, hatujamwombea mtu dua mbaya afungwe. Sio, umenielewa? Wao walikuwa wanamuombea MC Garabi afungwe, MC Garabi kashinda. Sio, umenielewa? Mara sisi na Ibenge ni ndugu. Sisi hatunaga undugu na Ibenge. Sio, umenielewa? Una force urafiki, una force undugu. Hayo maisha sisi hatujai kuishi.
nyinyi kanyaga twende.
Kwamba eti wao tunaomba afadhali. Sio kweli. Hiyo sio Simba. Hii Simba ya chaza ua. Unaombaje afadhali? Sisi twende tukashinde, tuchukue alama yetu labda 3-1, tunarudi zetu Benjamin Mkapa, na tukishinda mechi ya Bravos. Semaji alisema atacheza staff. Tunaomba tucheze sisi, kocha wetu awe Mangungu. Sisi mashabiki tunacheza wenyewe. Tukishinda na Bravos, sisi mashabiki mechi ya mwisho na Constantino tunacheza wenyewe na kocha atakuwa bwana Mangungu pale. Dingi langu la maana kabisa.
Mmeridhia.
Vibaya mno. Sasa kwani tusilizie? Haya. Hiyo tarehe 19 tunacheza, tunatafuta nini kama sio umbea? Kama tumeshinda na Bravo, tunatafuta nini kama sio kujichosha?
Yaani kwa mfano sasa pap saa 3 kamili ubao unasoma 2-1 mnyama kashinda. Haya wewe hiyo tarehe 19 unacheza unatafuta nini?
Unatafuta nini?
Kama sio kisilani.
Na golini anakaa nani?
Golini.
Iko kikosi chenu sasa cha staff.
Kikosi chetu. Golini ana kapasi milioni pale. Yule si mrefu. Mipira juu ya chini anaidaka.
Anaimaliza.
Sijui unanielewa?
Alafu mbele namba 9.
Namba 9 na Kamzalamu. Mzalamu anajua boli. Mimi ndo nakwambia, Mzalamu anajua boli. Umenielewa? Usimuone kile kitambi, boli inatembea pale. Sio?
Constantine hapo anakaa.
Alafu winga mnaniweka mwenyewe. Nakimbia. Yaani una Oa, elimu Panzu Father Christmas mwaka mpya. Unaniona pale. Nateleza kama nimepakwa nateleza kama nimepakwa mlenda.
Hiyo tarehe 19.
Asema wewe unanichukulia hujaniona enzi zangu Latifa. Mimi enzi zangu nilikuwa balaa. Yaani mimi na Mutale mimi naanza. Mutale anakaa benchi. Sio unanielewa? Mimi enzi zangu nilikuwa na hatari, sema ndio hivyo.
Yaani kwenye kikosi kama ndio ungekuwepo enzi zako, Mutale anaanzia benchi, wewe unaingia ndani. Unazima.
Vibaya mno. So lazima tu.
Kwa maana
Napeleka mashambulizi napanda na kushuka.
hiyo ndio SGR OG.
Mutale hivi yuko wapi ndugu yangu?
Sasa ndio siwauliza nyinyi wenye timu.
Au yule atakuwa kaekwa kwenye maombi ya siku 40. Maana
Budo, bwana Budo.
hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya sana.
Lakini ndo pa kumwombea hapo.
Na sisi ndo tunamuombea, tunaongeza dua. Kijana wetu amempiga piga misumari na nini na nini na nini. Piga dua kidogo.
Tarudi. Lakini sasa hivi si yupo bana pale, kijana mdogo miaka 22. Elimu mfano. Mdogo. Ni mdogo wangu.
Umemwona yule Elimu Panzu? Fadu anakwambia hajafikisha hata 5% ya kiwango chake.
Taki wangu.
So Eli tu anaitwa Eli Mpanzu Father Christmas and New Year. Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana.
Tumepata mtu hata tusiposajiliwa watu wengine, Eli Mpanzu anatosha.
Kuna mtu alitabiri akasema kwamba mnyama na atapata alama 9 lakini hatoenda robo. Yaani licha ya kwamba kufikisha alama 9.
Kuna watu usiseme kuna mtu huyo ni Alikamwe alisema. Amegeuka mzee tambi tambi siku hizi. Bado wapiga ramli sasa hivi? Bado hawajasema Latifa. Sasa point 9 ni pointi. Miguu ya meza ile ni alama. Sijui unanielewa. Wamechanganikiwa mpaka wamehama kwenye kazi zao, wameingia kwenye makazi za watu za kupiga ramli. Sijui unanielewa vizuri. Sisi sio alama 9 tu. Sisi Latifa tunaenda kuliongoza kundi. Bravos anakaa leo. Yaani kwa wale watu wanaobeti, mpe mnyama anashinda leo.
Asante Kenjwa. Lolote la kumaliza?
Tunaomba ushindi, tunaomba ushindi, tunaomba timu yetu ushindi. Ehe. Wale wanacheza wapi hawa? Uone miguu ya meza.
Mauritania.
Basi kwa kuleta zimamia huko. Wamezibeba kweli kweli na ndege waliopanda kwa tathmini tu iliambiwa imejaza mizigo mingi. Furushi la kalkuleta hivi kuliko wachezaji.
Kuliko wachezaji.
Kalkuleta hivi. Kuna wachezaji ambao kichwa siti nyingine zimepanda kalkuleta ujue. Kalkuleta ziko hivi. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu tupate ushindi. Waliokuwa Montana, sio Montana huko. Wasisahau tu kulinda kalkuleta zirudishwe kwenye maduka ya watu.